Karibu tena mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Labda nitumie nafasi hii kutuma rambirambi zetu kwa familia ya mwalimu wetu Wafula Wafula ambao wamepata msiba juma hili. Tunawaombea pole kama Kioo cha Hoja, tunawatakia kila laheri. Mungu awape subra, mmempoteza baba yenu, tunatoa pole zetu. Mungu azidi kuwapa uvumilivu. Tunawaweka katika maombi yetu na tunasema asante sana kwa mwalimu Wafula Wafula kwa mchango walionao katika kipindi hiki na kwa jamii katika kutuelimisha kuhusu matumizi ya lugha ya Kiswahili. Mwalimu, tunakupenda na tunakuombea sana. Turudi katika mjadala, tuende kwake Atela ambaye yuko katikati mwa jiji, kwa sababu nimeona watu wengi wakituma maswali wakiuliza usajili unafanyika vipi. Je, endapo nina mtu aliye na ulemavu au mimi binafsi nina ulemavu, mbinu gani ambazo zinatumiwa katika kufanikisha usajili? Ili nisajiliwe, nini ambacho nahitajika kufanya au kuwa nacho?
Asante sana Zubeida. Kabla nijibu hilo swali, ningependa kuchangia kidogo kuhusu hii mambo ya fedha ama pesa ambayo inalipwa ili mlemavu aone daktari ndiyo afanyiwe usajili. Changio langu ni hili pesa inafaa iondolewe kabisa. Mlemavu wa kawaida saizi ako na shida ya kupata chakula na kenye inafaa ifanyike ni kutafuta mbinu ya kuwafanya wakuje wajisajili kwa wingi. So hii pesa ikiwekwa inafanya wasikuje juu kama ya chakula ama za matumizi kwa vitu za kawaida ndio shida. Sasa watapata aje hii ya kulipa daktari? So na hii inafanyika apart from I think 3 counties ndio iko na hii waiver. So the rest of the counties are still milking PWDs dry and I think hiyo haifai kabisa. Concerning usajili, ningependa nikiongea mambo ya usajili nitakuwa ninaongelelea kazi ya the National Council for People with Disabilities, na ninaona ndugu yangu Makwata ako hapo. Pengine mimi venye nilienda miaka 5 zilizopita, pengine kuna vitu moja mbili zenye zimekuwa zimebadilika hapa na pale, na ningependa sana nisiongelelee mambo ya council, na mwakilishi wa council ako, so anaweza tupatia direction mzuri juu hao ndio wanafanya hii mambo ya usajili wakihusiana na Ministry of Health.
Wacha tuje kwake.
So mimi I think
Na wacha tueleze taratibu za usajili ni zipi?
yeah,
Naam, asante. Ili usajiliwe uwe mlemavu, entry point unaanza pale hospitali. Hapa Nairobi tunatumia hospitali nne, ambapo ni Mathare Mental Hospital, Mama Lucy Hospital, Spinal Injury Hospital na Mbagathi Hospital. Ukienda pale unauliza physiotherapy department, ambapo ndio kuna wataalamu wa kufanya kitu inaitwa medical assessment, ambapo unaandikiwa medical assessment report, ambapo sasa ile inahitajika ni wewe mwenyewe upeleke pale mwili wako utazamiwe kulingana na ile disability ama ulemavu ambao unadai uko nao.
Naam.
Then kuna wataalamu wa kila aina pale. Kama ni macho, kuna ophthalmologist wa kuangalia. Kama ni masikio, kuna audiologist wa kuangalia. Kuna daktari wa mifupa kama una shida ya mifupa. Kuna wale wa viungo, hawa physiotherapist wa mazoezi wanaweza kujua kwamba una shida na motor system, una shida na kiungo, na wanaweza kupima kama kiungo ni kifupi kuliko kingine, wakasema ni fupi, ina hii urefu na hii ingine ina urefu, zinatofautiana. Na pia wakarecommend inafaa utumie assistive device gani, kama ni wheelchair, ni wheelchair ipi? Kama hiyo wheelchair inahitaji jerrick cushion ili usipate pressure sores, waandike kabisa. Kama unahitaji elbow crutches ama armpit crutches, Hivyo. So la mno ni wewe mwenyewe uapie kwenye wale madaktari ili waweze kukagua wajue ulemavu wako ni upi, ambapo pia itakuwa critical kile wataandika pale, manake utaenda tax exemption.
Naam.
Ukienda vetting, mwingine alienda kusema yeye ni deaf, imeandikwa kabisa yeye ni deaf. Kisha mwingine huko nje akashout kwamba moto, akawa wa kwanza kutoka mbio.
Mm.
Inadhihirika kwamba huyu anadanganya.
Mm.
Kwa hivyo inafaa uende na ule ulemavu ambaye unaona ndio tatizo lako.
Kwa hivyo hatua ya kwanza ni kituo cha matibabu.
Yes.
Hatua ya pili ni nini? Kitu kingine ambacho kinahitajika katika usajili huu ni nini?
Maybe ID ili waandike majina vizuri.
ID. Mhm.
Shauri medical report itatumika kwa miaka 5.
Mm.
Ndio hiyo unaweza rudi tena kutazamiwa.
Naam.
Katika hii miaka 5 tunasema pengine unaweza kupona. Pengine katika hii miaka 5 unaweza kuwa una haja na mambo na waivers ama usaidizi kutokana na ulemavu, umeshajiweza.
Mm. Mm.
Shauri disability is not inability.
Naam.
Na hao walemavu hata hao wenyewe wakiwa kwenye vikundi zao wanatiana moyo na wanashauriana.
Mm. Naam, kwa hivyo matibabu kitu cha kwanza, kitambulisho, nini kingine ambacho mtu abebe
Ye mwenyewe tu apie.
na yeye mwenyewe. Kwa hivyo usajili huu unafanyika wapi? Kuna sehemu fulani ambazo zimetengwa mahali mtu anaweza kwenda?
Ni katika hizo hospitali 4, lakini madaktari ambaye tunaenda nao field sasa kuwafikishia huduma kwenye wanaishi ni wale wa hizo hospitali nimekuambia, Mathare, Spinal Injury, Mbagathi na Mama Lucy.
Huu usajili unafanyika Nairobi peke yake au unafanyika kote nchini?
Ni nchi nzima, lakini sasa Nairobi County ni kwa mpangilio wetu na ofisi ya Bwana Kabanya hapa.
Na kwa hivyo naam. Na ndio nataka kujua kwa sababu tunatazamwa na kila mtu sasa hivi, ndio wajue kule waliko waende wapi.
Naam. Naam.
Ni hospitali za umma ama ni wapi?
Katika kila hospitali ilikuwa inaitwa district hospital.
Mm.
Wako na physiotherapist, occupational therapist na wataalamu wengine wa kila kiungo cha mwili.
Mm.
So ambapo siku hizi zinaitwa sub county hospitals.
Huko ndio wanaweza kupata hizo huduma.
Yes.
Labda ni kabla nije kwako Lincoln, inachukua muda gani kwa hiyo kadi kutoka?
Kadi inaweza toka hata na siku moja. Sio kitu ya duration kubwa.
Mm.
Ni vile tuna changamoto ambayo naamini director wetu Hassan Harun anashughulikia kuitatua ya printing of cards.
Mm. Mm.
Shauri zote zinaprintiwa hapa Nairobi, ambapo sasa kuna kuwa na traffic.
Mm.
Lakini sasa at least zile kaunti zina walemavu wengi kama Nairobi, Kisumu, Busia, Bungoma, Kisii, Eldoret, Nyamira na Mombasa, walemavu ni wengi.
Naam. Mm.
So at least hizo ziwe na printer za cards itasaidia.
Oh, badala iprintiwe Nairobi peke yake. Lincoln, ni vipi ambavyo tunaweza kushawishi wale ambao wanatutazama sasa hivi wawe na ile kuamini kwamba mchakato huu ni wa huru na wa haki, kwa sababu inasemekana mara nyingi kuna hongo, na labda ndio sababu unasema kisa kama hicho, mtu anasema kwamba ana ulemavu wa kusikia, lakini ghafla inajulikana kwamba alidanganya.
Naam.
Inasemekana mara nyingi mchakato kama huu kuna ukora mwingi ambao unafanyika, na ndiposa wengi wao wanasema hakuna haja, hii ni ya watu walio na pesa ndio wanaweza kupata nafasi. Ni vipi tunaweza kuwashawishi wajitokeze? Ni vipi tunaweza kusuluhisha swala la unyanyapaa ambalo linasemekana kwamba ndio linafanya wengine wasijitokeze, ili walio na ulemavu waweze kusajiliwa na wapate haki zao?
Okay, nafikiri mwanzo vile naweza sema
Mm.
katika mahospitali zetu tuko na wataalamu ambao tunatumia kufanya hiyo tunaita assessment.
Mm. Naam.
Sababu assessment ni process. Registration ndio upate hiyo kitambulisho ni process. Na rafiki yangu Makwata amesema kwamba lazima ukuje hospitali.
Mm.
Ukija hospitali tuko na watu kama watatu ambao ni specialist katika ile tunaita rehabilitation, na ndio tunatumia kufanya assessment.
Mm.
Kwa hivyo akienda hospitali anaweza uliza physiotherapy, anaweza uliza occupational therapy, anaweza uliza orthopedic technology, hizo departments tatu.
Mm.
Ama akienda tu kwa mtu yote aseme anataka kusajiliwa kama mlemavu, atatumwa kwa hizo three departments.
Mm.
Hawa watu watatu wanakuwa trained kufanya assessment, lakini ndio pia akuje, amesema juu ya medical report.
Mm.
Kuna vile tutakuangalia tuseme Tunataka medical report from a consultant. Kwa sababu kama vile umesema, kwa mfano ukisema hausikii, mimi sina nguvu ya kuangalia nijue kama hausikii.
Naam. Na umesema kitu ambacho Daktari Nyiela, najua ni Rebecca atasoma jumbe hizi muda usio kwa mrefu, akauliza mtu ambaye ako na albinism kwa mfano, physiotherapist atamsaidia vipi?
Aya, sasa mtu akona, okay, kitambo, wacha nitakuja hapo. Lakini nilikuwa nataka kusema hivi, wakati unaleta medical report, kwa mfano kama hausikii, tutakwambia ulete kitu tunaita audiology report ambayo utaenda uwekwe kwa machine uangaliwe, ndio ukija already niko na report yako kwamba sasa huyo mtu kama huyo mwenye ako na albinism, tutamwangalia pia.
Naam.
Kuna form tunajaza ambayo imetoka kwa National Council. Hiyo form inakuangalia kutoka kichwa mpaka mguu, inakuangalia kama uko na any physical deformity.
Naam.
Inaangalia kama pengine, nikiangalia nitauliza environment yako unaweza kuimanage namna gani. Tutaangalia functions, very very important. Tutaangalia functions yako. Are you able, unaweza kufanya zile mambo ambazo unatakiwa kufanya.
Naam.
So tutaenda hivyo mpaka tukuje to conclude kwamba wewe ni mtu mwenye anatakiwa kusajiliwa.
Naam.
Kwa hivyo tunafanya recommendation. So kama saa hii vile umesema hospitali hizo nne ametaja ambazo ni Mathare Hospital, Spinal Injuries Hospital, Mbagathi Hospital, Mama Lucy Kibaki Hospital. Hizo hospitali saa hii katika kila siku zinasajili ama zinafanya hiyo assessment kabla hawajaenda National Council ndio wapatiwe kitambulisho.
Naam.
Lakini katika hii yenye mchakato ambayo ameita mass registration, kama leo tumeshinda Lang'ata, Lang'ata Health Center, hapo ndio team ilikuwa. Kesho wataenda Kibra DO. Kwa hivyo wale ambao wako karibu na Kibra DO Health Center waende hapo.
Naam.
Monday tutakuwa Kahawa West. Tuesday tutakuwa Maruri Health Center. Wednesday tutakuwa Babadogo Health Center. Thursday tutakuwa Korogocho Health Center. Friday tutakuwa pahali inaitwa Cerebral Palsy Society of Kenya ambayo iko Donholm. Kwa hivyo katika hii wiki na next week tunafanya hiyo mass registration and mass assessment ndio tupeleke karibu na wale watu ambayo wanaishi na ulemavu.
Naam. Mwananchi.
Nikirudi kwa huyo mwenye amesema kuna albinism.
Kwa haraka ndio tupate ya Atela, muda umekwisha kabisa.
Yes, huyo mwenye amesema kuna albinism.
Naam.
Hoja ni kufanyiwa hiyo assessment. Kwa hivyo kama ukienda ukute physiotherapist ama occupational therapist ama orthopedic technologist, atakufanya assessment na andike recommendations zake. Na kumbuka kwamba kuna pia chairman wa hiyo panel, tunaitaga assessment panel, ambayo is a medical doctor who must also sign against hiyo form yako.
Naam. Naam, Atela, kwa kidogo nitakupeleka mbio kidogo kwa sababu muda unakimbia. Tunaweza kuwezesha vipi watu walio na ulemavu humo nchini? Kwa sababu mara nyingi wanapambwa na ile dhana kwamba ni watu ambao hawajiwezi. Umesikia wakisema kwamba nafasi za kazi hawapati, wanadhalilishwa, wanadunishwa, ambao ni kinyume na katiba. Je, ni vipi watu walio na ulemavu wanaweza kuwezeshwa na ni vipi tunaweza kukabiliana na unyanyapaa ambao upo katika jamii?
Naam, Zubeida, kabla tuende kwa hilo swali, nilikuwa na a small contribution about hii mambo ya usajili. Na kuna wale walemavu ambao wameenda wakafanya usajili kwa hospitali tofauti tofauti na forms zao zikapelekwa kusainiwa katika Ministry of Health, na hadi wa leo kuna wenye walienda miaka 3 zilizopita, kuna wenye wameenda miezi 5, miezi 10, na ninafurahia sana juu venye ndugu wetu Lincoln na timu yake wamechukua hii mambo, itakuwa rahisi kwa walemavu wakifanyiwa hii usajili, watakuwa wamepata hizo jibu, juu wakipata hizo forms itakuwa rahisi kwao kupata kadi yenye itakuwa itawasaidia. Na ya pili ni watu walio na ulemavu tofauti tofauti inafaa wajulishwe wanafanyiwa usajili wapi. Kwa mfano, kuna wale walio na ulemavu wa kuona, the blind. Hawa inafaa wajue specifically kama wanafanyiwa Mbagathi, kama wanafanyiwa Mathare, ama kama wanafanyiwa Mama Lucy. Na wale walio na ulemavu wa kusikia, the deaf, Inafaa pia waambiwe specifically, sio ati mtu anaenda mahali fulani anaambiwa hebu jaribu mahali fulani. So hiyo pia inafanya walemavu wanachoka na hiyo exercise na mwishowe wanaamua kuenda nyumbani na wanaamua kuachana na hiyo mambo ya kusajiliwa kabisa.
Naam. Naam, naomba
Na kukuja kwa ili swali lako
kwa sekunde chache kwa sababu muda umekwisha.
la kuwezesha walemavu.
Naam, kwa sekunde chache sana naomba.
Asante, asante. Asante. Naam, kukuja kwa hili swali za kuwezesha walemavu, mimi nimeshirikiana na kikundi kinachoitwa Kenya Community Development Foundation, na kenye inafaa ifanywe, walemavu wengi wamepoteza kazi kupitia corona. Sasa kenye inafaa ifanyishwe ni walemavu wasaidiwe na fedha ya kufanya biashara zao. Kikundi ambacho tumeshirikiana nao tumesaidia more than 450 people with disabilities from the informal settlements, wale wanaoishi vitongoji duni.
Naam. Naam.
So kitu kama hichi ikifanyiwa nchi mzima, walemavu hawatakuwa na haja ya kuenda kutafuta kazi, watakuwa wanafanya biashara zao ndogo ndogo na wanarudi makwao, wanapata pesa zao na wanalisha familia zao na wanapeleka watoto wao shule.
Naam. Naam.
Hiyo itakuwa cha muhimu sana.
Asante sana. Asante sana, asante sana, ni wazo zuri sana. Naomba tumalize kwa Rebecca. Hata wewe Rebecca, leo nakupa muda wa dakika moja peke yake kusoma jumbe ambazo zimeingia.
Sawa.
Naam.
Okay. Kuna hilo swali ambalo tulikuwa tumeuliza, kwa maoni yako maslahi ya watu walio na ulemavu nchini yanaweza kuimarishwa vipi? Kuna jumbe nyingi sana Zubeda, na maoni mengi. Mmoja anasema walemavu wepi wanaopaswa kuagiza gari? Eleza process ya kununua gari. Anaitwa Wesley kutoka West Pokot. Mwingine anasema I would like you to investigate mimi ni Robert kutoka chuo kikuu cha Laikipia. Kuna mlemavu nyumbani kwetu, atasajiliwaje? Mwingine anasema mimi ni mlemavu na nilikuwa na kesi kotini, wakili lakini hawakunipa haki yangu. Mimi ni mlemavu na nilikuwa na kesi kotini, wakili na koti hawakunipa haki yangu. Je, nimefuatilia lakini wakili akanipora. Je, nitasaidikaje? Aitwa Mwangi Joseph kutoka Nakuru. Mwingine anasema good evening, mimi ni mwalimu, niko Makueni Mbooni East Sub County. I have learners, I would wish they get checked. Where do I take them? Mwingine anasema mimi mume wangu alipata accident ya gari akaumia kichwa akatibiwa, lakini alipata shida ya kuchanganyikiwa. Mwingine anasema kupata kazi kama mlemavu ni ngumu hata ukiwa na card. Huyu anaitwa ametoka Migori County, hajawahi pata any employment. Mwingine anasema je, mtu akiwa amehusika kwa ajali na akatwe mguu anahesabiwa kama mlemavu? Noah from Bungoma. Wa mwisho anasema jambo, sisi tulisajili watoto wetu wa ulemavu kutokea mwezi wa mwaka wa 2011 na mpaka saizi hatujapata card. Je, inachukua muda gani? Huyu ametoka Kilifi County. Na mwisho kabisa ni KTN News, niko na sister yangu mwenye ako na ulemavu na hapati pesa ya kujiinua na amesajiliwa, atasaidika vipi? Zubeda, jumbe ni nyingi sana.
Na wageni wetu wanazipitia pia, wataweza labda kupokea namba zenu, kisha watawasiliana na nyinyi. Asanteni sana kwa kufaulisha kipindi cha leo, natumai mmeelimika. Jina langu ni Zubeida Koome, kwa niaba yangu Rebecca na wote waliofaulisha kipindi hiki nasema asante sana na Mungu awabariki. Usiku mwema.